Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Miongoni mwa taarifa ambazo nilikuwa nafuatilia, Hassan anacheza pambano lake tarehe 25 ya tarehe 26 ya mwezi,
26
Boxing Day.
yes, mwezi Disemba huu, si ndivyo? Na nimefuatilia, mfano nimeona Abdi Banda ameshare kwenye platform zake. Anasema kuna wapiganaji ambao wanaangalia upande mmoja, halafu kuna bondia nchi hii. Champions ni mmoja tu, halafu Tanga hatokagi. Kuna neno kalimalizia hapo.
ambalo hataki kulisoma.
Tunatamba pande zetu na pande zenu pia tunatamba. Sio tunaelewana vizuri? Sasa unajua mimi nilikuwa nimeshare hii taarifa. But then nilikuwa nimeona kwa bondia Twaha Kiduku alikuwa ameshare mazungumzo yake, yani alikuwa anatizama fight ya yule bondia ambaye anacheza na Hassan Mwakinyo. Sasa alivyokuwa anatizama ile fight akawa amerekodi na hiyo clip anazungumza, yani ameshare kwenye platform zake mwenye Twaha Kiduku. Akawa anasema, jamani mnamuona huyu ndio anaenda kucheza na yule jamaa. Hamna bondia humu.
Ndizi kabisa.
Yani hovyo kabisa. Bondia huyu anasema huyu wa kawaida kiazi hiki. Bondia mwepesi mno. Maneno yamekuwa mengi kweli kweli.
Ina maana anamuweza au
Bondia mwepesi, yani amejichagulia bondia mwepesi.
Umesikia?
Sawa.
Kwa sababu Mwakinyo anaenda kucheza na Stanley Eribo wa Nigeria. Kama ukisema ni ndizi kwa upande wangu, Twaha Kiduku anatakiwa atuambie ukisema ndizi unamaanisha nini? Kwa sababu rekodi za Stanley Eribo zinaonyesha kwamba katika mapambano yake 19, sawa, mapambano 19, kasare pambano hili moja, mapambano mengine 18 kawapasua watu na mapambano mengi kawapasua watu kwa KO. Utasemaje bondia ni kiazi? Kwa sababu gani useme kiazi?
Yes, anamuona.
Kwa hiyo unavyomuona kivipi wakati anapasua watu?
Yaani unaweza kuwa unapasua watu, lakini mimi nikikuangalia unapopasua watu, unapasua watu wa laini.
kwani
Hivi kuna bondia laini eh?
Si unaelewa?
Twaha Kiduku na Mwakinyo wa mwisho kukutana kupigana ilikuwa lini?
Hawajawahi kupigana.
Hawajai kukutana.
Basi wakae waingie kata afu ijulikane nani anayechukua kiazi wa mwenzie.
Lakini ukiangalia upande mwingine ana hoja.
Wapo
Maana mapromota
Anahoja nani? Twa Kiduku?
hawa ni watu wa
Unajua,
mimi hapa ninapozungumza,
na uzito tofauti.
umesikia kitu
Yaani
mapromota watafute bondia ambaye anapambana na mtu ambaye kweli mtu kweli.
chochote ambacho kinaitwa namba, sawa, kiheshimu sana. Kama mtu kawapiga 18 katika mabondia 19, utasemaje kiazi?
No, kapiga kina nani? Kama kapiga watu mpeche mpeche.
Jamani, yote tisa waeke pambano, wakae kati, wakae kati wapigane afu ijulikane nani bondia nani sio bondia.
Kati ya na kwenye statement ya bondia Twaha Kiduku wakati anazungumza, alikuwa anasema ndio maana huyu jamaa ananikimbia kimbia sana, anatafuta mabondia wepesi wepesi acheze nao.
Mimi kuna pambano, kuna
unajua hawa watu ni mahasimu na Twaha Kiduku of course. Hizi scenario huwa zinatokea hasa hasa kwenye mapambano. Kwa mfano, unakumbuka kuna pambano Twaha Kiduku alipigwa na yule South Africa yule.
Asamale Weren.
Yes, afu nenda kacheki kipindi ambacho Twaha Kiduku anapigwa, Hassan Mwakinyo reaction zake ambazo alikuwa anazifanya Instagram. Kwa hiyo leo hii Hassan Mwakinyo anaenda kupambana na anapambana. Kwa hiyo lazima pia rivals ziwepo kama hivi. Yaani mshindani wako lazima akuchokoze kidogo, na ndo
ila
Lakini inatakiwa uchokoze kwa hoja, sio unachokoza bila hoja, kwa sababu Twaha
raha yenyewe ya
hoja yake si ndio hiyo?
Kiduku anaita hoja ipi?
Hoja yake ndio hiyo, bondia mpeche mpeche.
Mapambano 19, mimi hoja yangu mapambano 19, sare moja, si ndio?
Sasa Lugano au mapambano 19 ngoma ameshinda.
18 yote umeshinda.
Juzi nilikuwa namuuliza kocha hapa, anasema hajawahi kumuona. Wewe umeyaona?
Kama hujai kumuona, ndio maana nasema kwenye swala namba, sio swala kumuona mtu.
hawajai kumfuatilia, yani tunamuona
Hizo namba kama ilikuwa pigana watu mpeche mpeche.
Mpeche mpeche kivipi yani? Kuna bondia mpeche mpeche, yani uingie ulingoni ukawa mpeche mpeche, haiwezekani.
Wapo bondia mpeche mpeche. Mimi nakwambia
mimi
Najua kuna kitu alikuwa anakizungumza Mlanjize hapa. Kuna wasimu au upinzani wa jadi unaweza ukazungumza, lakini ni vema pia ukazungumza kwa fakti.
yes.
Ukiniambia mimi huyu Mwakinyo anaenda kucheza na bondia mpeche mpeche, uniambie kwa fakti, sio unaniambia kwa hisia zako.
Mimi kuna pambano nilipoteza usingizi wangu mpaka nikasema sitaki tena haya mambo. Mapambano ya awali kwa mapambano kweli kabisa ya awali. Yaani kwa ngumi kweli, ngumi kweli. Lakini nakuja main pambano mpaka nikajuta kwa gani sikulala.
Huyu Twaha Kiduku ambao unamsema
Mzee unajua kuna vitu vingi kwenye
La huyo Mwakinyo.
Twaha Kiduku alipigana na Malawi.
La Mwakinyo.
Tena huyo Malawi ni mzee. Sio unanielewa? Ni mzee. Ile pambano kama ile pambano ingechezewa katika neutral ground, Alikuwa amepigwa Twaha Kiduku kwa sababu kila mmoja anaona kabisa kwamba Twaha Kiduku ameshindwa kwa sababu jamaa alikuwa anatumia wanasema nini, ngumi ile nini inaitwa jabu.
Kwani juzi
Alikuwa anatumia jabu. Kwa hiyo ilikuwa anampata ngumi Kiduku. Kiduku anataka amwangushe mpaka dakika ya mwisho jamaa ndo akascore, lakini akapewa ushindi kutoka Kiduku.
Si kwamba Twaha Kiduku hajasema kwamba naye ashacheza mapambano ambayo
Lile ndio pambano alitakiwa alisemee yeye kwamba alikuwa nyanya.
yani si kwamba hata yeye mwenyewe anasema kuna mapambano mepesi ashacheza nayo.
bwana
Mfano kuna pambano ambalo alicheza, I think kuna pambano moja alipigana na bondia su kutoka Asia huko nadhani. Wengine wakasema ametuletea Charlie Chaplin kwenye fight, ndio? Nilikuwa nasema
Alikuwa Muhindi nakumbuka, kama alikuwa atoka
si kwamba naye hajacheza hayo mapambano mepesi, ila anasema kuna kuzidiana.
India.
Yaani inawezekana yeye kacheza jepesi lakini kuna jepesi
Zaidi.
umeona kuna
zaidi.
Mimi kwa hili
yule bondia anaitwa Alibaba. Unamjua?
wa Arusha Moshi.
Yule Alibaba. Sasa kuna pambano moja ndugu yake Mwakinyo, ndugu yake Lugano anayemsema alipambana naye kama Alibaba, raundi sijui ya ngapi, mtu chali. Ukimwangalia utasema huyu mbondia niliu mlinzi.
Mimi binafsi kwa mfano nani Mzee Mida, ukiniambia mapambano Yesu, unajua wanakutana kwenye fight nyingi, lakini hebu pata picha mtu amepigana fight 19.
Zipi? Umeziona wapi?
Hebu nisikilize basi Mzee wa Mida. Nisikilize basi kwa sababu umeongea.
Kwa sababu kocha mwenyewe sasa hajui, hawamjui.
Nisikilize basi, ndio kama unataka kuongea ongea wewe. Amefight mapambano 19. Kama amefight mapambano 19, yes, kuna mapambano ambayo tunasema anaweza akakutana nayo nyanya kama ambavyo anazungumza Twaha Kiduku, lakini huwezi kukaunti 1 mpaka 18 yote yakawa nyanya.
Wewe kwenye hao mapambano umeona yepi? Labda umeliona lipi hata YouTube?
Mzee wa Mida, nakuja tu kusema kwa mfano
Kwa sababu Mwakinyo tunaliona, tumeyaona. Wewe umeona yepi kwenye huyo jamaa?
Jamani, ili kuvunja mjadala, mimi nawaomba mapromota wa ngumi
Yaani Mwakinyo katika mapambano ambayo Mwakinyo kapigana, kuna pambano moja hivi watu wakumbuke, kuna pambano moja la jamaa kutoka alikuwa anatoka Nigeria, Ghana.
waweke pambano.
Huyu jamaa naye alikuwa hajai kupigwa, kaja kumpiga Mwakinyo hapa. Umeelewa? Alafu mtu wa maana kabisa. Ukiangalia pambano alimdondosha sio raundi ya 3 kama sijakosea.
Umeona ule
Mwakinyo ukiniambia wanamletea nyanya, hapana. Waseme kitu kingine.
umeona
Uwezo wa Mwakinyo akampiga Indongo hapa. Indongo ni moja kati ya mabondia wagumu, si ndio? Lakini kamdondosha mtu Mwakinyo. Mwakinyo watu wasimchukulie poa, unajua Mwakinyo
na mimi nachukulia kama
Unajua
Mwakinyo katika sura ya mabondia, kama siku akija kupigwa Mwakinyo nitajua kweli kapigwa.
ni
Lakini mimi huwa akiingia Mwakinyo kwenye ulingo naona kuna mtu amejipanga kwenda kupigana.
hivi Lugano nakuuliza swali hivi.
Wengine anaenda tu ulingoni.
Nakuuliza swali hivi, kwa nini mabondia wengi hapa Bongo wanamtamani Mwakinyo wapigane naye?
kwa sababu ni biashara.
Ngoja.
Yaani Mwakinyo unajua yani
Yes, umejibu vizuri.
Kwani kila mtu
hakuna,
Wengi
anakutamani wewe?
sikiliza.
Taratibu.
Hakuna bondia ambaye anaweza kumfikia level ambazo amefika kuanzia thamani.
Hata kwenye
Yani unajua mtu anataka kupambana na mtu sio tu kwa sababu ya anataka kupambana na wewe, lakini thamani ambayo ameitengeneza Hassan Mwakinyo kwenye ishu ya ngumi, si ndio? Yuko mbali zaidi, na ndio maana hata ukiingia kwenye soko lake, yani mapromota wanahitaji kumtafutia fight, maanake lazima wao wamefanyaje, wamejipanga. Kwa hiyo bondia yoyote ambaye anatamani kucheza na Mwakinyo, maanake anaangalia vitu vingi. Kwanza anaangalia swala la mpunga, yani upigwe ama ushinde, si ndio? Anaangalia swala la nini? Kwa sababu kitendo tu cha kukutana na Mwakinyo tayari mpunga mrefu unakuwa umewekwa mezani.
So Mzee Mida unasema
Ndicho ambacho huwa anazingatia.
mimi nilikuwa namwambia, yani nilikuwa namwambia hapo kwa nini mabondia wengi wa Bongo wanamtamani Mwakinyo.
Ndio hilo amekujibu.
Umeona hapo hapo hata nakujazia.
Ngoja nikujazie kidogo.
Umeona kila pambano, umeona kila pambano, maana pambano si linachezwa kila mtu anaona.
Mwakinyo.
Manake mtu anaangalia sema huyu kwa jinsi ambavyo anapambana, kwa jinsi ambavyo anapambana wapinzani wake vyepesi vile anashinda, mimi namuweza.
Mwakinyo, ngoja nikwambie. Mwakinyo wengi wanauona kama mgongo wa Mwakinyo kama ulivyo mgongo wa Diamond kwenye mziki.
Yeah.
Kila msanii wa Bongo anatamani afanye mziki na Diamond, yani aende zaidi mbele.
Akue.
Tulisha kumsikia Barnaba anasema nimefanya na Diamond ngoma moja tu imenipeleka viral mbali kabisa na mafanikio nimeyapata makubwa.
Exactly.
Ngoma hii kuna watu wanamwona Mwakinyo, nikicheza na Mwakinyo naenda hatua zaidi ya pale. Kuna kipindi Mwakinyo itakiwa kupigana na Twaha Kiduku. Kuna Jamaa mmoja kutoka Chunya nadhani alisema anakuja, ilikuwa sio Chunya ila ni mtu wa madini. Alisema anaweka hela mpunga wa maana. Mabishano yalikuwa kwenye pesa. Wakasema Mwakinyo akasema kwa value yangu mimi inatakiwa iweke kiasi fulani. Yule jamaa akasema nataka, niko tayari kuweka. Njoo tuweke mezani, watu wanatokea huku wanaingilia huku. Lakini Mwakinyo ana akili zaidi, anajua kwa value niliyokuwa nayo sasa hivi kila mmoja anataka kuutumia mgongo wangu anipige au nipigane naye anufaike, kwa sababu ukipigana Mwakinyo Tanzania, hata Mwakinyo akikupiga wewe jina lako shakuwa kubwa.
Yeah, na tulizungumza
Umeelewa? Mwakinyo anaepuka sana, yani wewe atumike yeye bila kupata pesa.
Au anaogopa kupigwa.
Kupigwa hata kama anaogopa kupigwa, inawezekana ni akili ya kibiashara, kwa sababu unapigwa na mbongo inakusaidia nini wakati hakupi pesa?
Lazima angalia. Achunguza sasa vijana mbona wamecharuka?
Mwakinyo ni biashara nyingine.